Wapinzani wenu, watani wenu Simba Sports Club mnawaita makolo. Wao wanasema bado wana ziara yao nchi za nje. Wanaamini hizi ni mbio za kijiti ama mbio za baskeli ya barafu. Kwa maana ulifanya hivi mwaka jana, ulishinda mechi zote, lakini baadaye yeye akaja kuwa bingwa. Mbio hizi mlivyoanzisha wananchi, mwisho wake tutategemea kurudisha heshima yenu ya kuchukua kombe tena mara 28, au ndio itakuwa kama tulivyozoea kuona miaka iliyopita mnaongoza ligi alafu baadaye Simba anakuwa mabingwa?
Unajua ligi ina mambo mengi. Nadhani hata ubingwa wa Simba walioupata ndani ya miaka 4 hii, nadhani wewe mwenyewe umeona. Haiwezekani leo hii uniambie Yanga mbovu alafu kila mwaka Simba bingwa, nafasi ya pili Yanga. Ina maana kuna mambo yanafanyika. Wachezaji ambao wanachukua ligi, wanaongoza ligi kuanzia kipindi cha kwanza mpaka raundi ya kwanza mpaka raundi ya pili. Ushanielewa? Ndio wao wachezaji ambao wanakuja wanafeli. Ushanielewa? Kwa hiyo kuna mambo ambayo yalikuwa yanafanyika. Ushanielewa? Unakuta timu makocha marefari wa mwaka jana kwa hiyo itendei haki Yanga. Ushanielewa? Kuna mechi kama ya Namungo tulikuja tukafunga goli likakataliwa. Yaani kuna vitu vilikuwa vya ajabu ajabu ambavyo vinafanyaje? Vinatokea. Lakini sasa hivi nina imani unapigwa 4, kataa 2, tumeondoka na point 3. Kama mechi na Geita Gold, nikukumbushe. Mechi na Geita Gold zile goli 3 ilikuwa ni magoli kabisa. Sasa lile goli la Mayele lile ni goli kabisa. Yaani lile ni goli clear. Tumenyimwa goli 2, tumeondoka na point 3 kwa goli 1. Ushanielewa? Kwa hiyo ndio hivyo bosi wangu.
Waambie mashabiki wenzako wa Yanga baada ya mchezo wenu dhidi ya KMC kuondoka na alama 3.
Mashabiki wa Yanga mimi nachowaambia watulie. Tuzidi kuisupport timu yetu, tusupport na uongozi pia tuwape moyo wachezaji wetu. Huu sio muda wa kuanza kulumbana lumbana, huu ndio muda wa sisi wana Yanga kunywa kahawa, kunywa, unaenda Taifa pale hata unanunua soda yako unakunywa, unajua unaenda kuangalia mpira, sio ile pupu kama wenzetu Makolo. Kwa sababu Makolo sasa hivi mpira wao ni yalau yalau. Nadhani hata mechi ya juzi umeiona. Ni ile pu pu pu. Juzi kuna waandishi wakati tuna Simba wanacheza mpira na wale nani wana wale biashara wakasema kulingana na kiwanja ndio maana ni ile pu pu pu. Wamesahau kwamba Simba walicheza Taifa na Yanga. Wamecheza Taifa na Yanga, lakini mpira wake walikuwa wanatumia tena loose ball. Mpira wa chini shughuli sasa hivi hakuna. Sherehe, yani wale mpira wa chini sasa hivi hiyo shughuli hakuna. Kulingana wao walikuwa wanamtumia Chama na Luis Miquissone. Ndio watu ambao walikuwa wanawatumia. Leo hii angalia, jiulize kwa nini yule Dilunga anaanza sasa hivi pale Simba. Na maana shughuli hakuna. Dilunga alikuwa anaanza bench. Lakini sasa hivi wamesajili wachezaji wao lakini bado hawaamini wanamwanzisha Dilunga. Sasa mimi ni wa kushindana na Dilunga. Yanga sasa hivi ni timu ambayo sasa hivi walisema pasi tunapiga pasi nyingi Taifa pale shamba lile.